Calypto hapa ndo jina lake la usanii, yuko hapa.
Kalipto, Kalipto.
Yeah.
Calypto. Sasa sijui hili jina la usanii au kuna jina jingine.
Ndiyo, lazima kazaliwa nalo.
Jina halisi ni lipi?
Jina halisi la kuzaliwa ni Minhal.
Minhal. Minhal nani?
Minhal Azad, gumu kidogo.
Minhal Azad. Jina kidogo linataka utulie ukilitamka.
Utie aini mahafu lam mim nun, lazima utumie aini.
Hili Minhal Azad ni la wapi hili?
Ili itasipila wapi? Sasa mimi nimezaliwa Tanga unajua.
Kimbiji.
Au umezaliwa Tanga?
Mimi Mtanga kabisa.
Kimbiji hayo majina yapo hayo.
Jina linipa Kimbiji wapi?
Kimbiji huku pwani wa huku huku mina hasada, mina alhasada, zipo hizo Kimbiji.
Hamna ile.
We Tanga eh?
Ah, ule leo mama achoka.
Te amba.
Sio
We, hebu chukua kalima tupeleke pale.
Hapo.
Jamani.
Achoka leo ma.
Amba.
Me leo ma achoka kalima.
Te.
Ate Bihindu.
Amba.
Ah, nawe umekuja.
Ha, huyu mwana wani kule Tanga we.
Oh.
Bo.
Si mwana Omari ndo mwanao.
Mwana Omari huyu.
Ndo mwana Omari.
Mwana na mambo huyo.
Bo. Mwana akuwa huyu.
Anatembea.
Ha, mwana akuwa.
Akuwa kweli.
Sawa sawa. Tanga sehemu gani kule Tanga?
Tanga barabara sita Ngamiani.
Barabara 6.
Ngamia.
Lakini nyumbani kabisa kuna sehemu inaitwa Mnyanjani ndo.
Ah. Mianjani.
Aha.
Mianjani kule usiniambie kitu nimefika kule.
Shapiga kupiga filamu.
Kule kuna maji kubwa, maji nani kule.
Haya, kule wakazi wa Tanga wanatupata kupitia 88.9 kule.
Na
Wanatupata vizuri sana.
Anakusikiliza mama.
Sasa Minu Calypto, hebu tuambie kwa sekunde hizi zilizobaki, tunaamini mpaka hapo ulipofika nasi tupo katika ule mwezi ambao tunakaribia wa wanawake. Mwanamke wako wa shoka ni nani hapa?
ambaye anakupambania
Mpaka ukafika hapa ulipo na mambo hayo unayofanya.
Tuna sekunde chache sana tumtambue.
Ni mama, hamna mtu mwingine.
Ni mama mzazi.
Mashallah.
Bi nani huyu tunaomba kumtambua?
Mama mzazi. Anaitwa Bi Aisha Rashid.
Bi Aisha Rashid.
Ya Aisha Rashid, msikilize mtoto.
Jina zuri sana. Wadhifa wake kidogo tu kwa sekunde zilizobaki.
wadhifa wasifu.
Wasifa wake.
Wasifu wake ni mtu ambaye kwanza kabisa ananini sana, ananiangalia sana kila ninachofanya. Yaani hapa, yani hata sasa hivi nikitoka hapa niende interview nyingine atawasha redio, ataacha kazi zote.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Ni mtu ambaye hataki kabisa nipotee kwanza.
Okay. Sawa, tutakuja kuzungumza story nyingi kuelekea 9 kamili za alasiri.
UHONDO.
Minu Calypto.
Yeah.
Mino Calypto.
Minu Calypto.
Minu.
Minu
Mino.
Minu.
Calypto, Minu. Minu ndugu yangu.
Minu.
Huu ni muda wa kurarua. Hebu tuambie sasa mchana huu unataka kumrarua nani, unawararua kina nani?
Linalokera bwana ni wale watu wa mitandaoni. Wale ambao mtu anakusema kabisa hakujui, hajai kukusikia sauti, hajai kukuona, hakujui familia yako, hajui chochote kuhusu wewe. Lakini unakuta ana comment pale vitu kama anakujua bwana wewe vipi, angalia sana, yani hivi hivi hivi. Kuna vitu vingine siwezi kusema anavyosema.
Ndio.
Mwingine utakuta mwanamke amekudm, hahujajibu sana kuja kukuchamba kwenye comment sasa.
Basi
Anakudia mwanataka nini sasa?
Sijui sasa anachokitaka.
Utake nini hujui na handsome boy.
Sio hivyo.
Huyo ndo.
UHONDO! Bihindu wanamtaka kwenye dia.
Sasa kumbe.
Sijasema hivyo Bindu.
Kwani wewe wale.
Lakini funguka tu, kwani vibaya?
Yaani mtu anakuja kwenye DM hivi labda anataka namba hivi, umemnyima sasa au hujamjibu, anakuja kwenye comment sasa huko anakuchamba.
Wale.
Huyu mtu si ndio yule yule alikuja DM huyu?
Sasa.
Yaani maana ungemjibu asingesema yani.
DM ndo wapi huko?
DM yani ni
Singesema senda akakwambia lake analolitaka.
Direct message.
direct message inbox ya Instagram private.
Ah, basi mimi nilifikiri labda kuna kieneo kigrocery hivi ndo panaitwa
Kituo.
Sebe, lakini mbona uko nyuma?
DM. Ah, mimi si mgeni. Sana niuliza hivi vitu visipotee mjini hapa.
Ndugu yangu kuuliza si ujinga sebe.
Sawa.
DM.
Usijitie kila kitu unajua duniani.
Maana unajua nimekuwa naisikia sikia tu watu wanaenda DM.
Ndio, unajua kama kipabu hivi.
Basi, basi.
Mimi najua BM basi la Morogoro.
Nikajua labda pub.
Sio BM, ni DM.
DM.
Direct message.
Direct message.
Direct message.
Nachati watu wawili tu.
Ah, dada mtangazaji.
Unaona? Anataka watu wawili. Yaani nilokuambia.
Tuendelee,
Yani ndio hivyo, yani mtu anakusema hakujui, wewe kibenteni wewe sijui na nini.
Ndio.
Yani mtu anakuchamba kabisa, hakujui, yani hata hujawahi kuonana naye wala
Ndio, ndio. Achana nao. Si
Au
Ungempa mwenzenu
msanii alishaimbaga
ndo
akakwambia lake.
achana nao. Wana chuki binafsi.
Lakini mimi nimekuwa nikijiuliza swali sana.
Naam, naam.
Watu ambao mtu ameweka labda picha yake, ameposti kitu chake mwenyewe kwa raha zake, unapitia unatukana. Hivyo anajiuliza maswali alafu sipati hata majibu.
Alafu amekufollow hapo sasa.
Kwani ukipita bila kucomment inasaidia nini?
Au kama mtu anakukera someone follow tu.
Kwani lazima upite unamtusi?
Una unfollow.
Mimi nahisi kuna kitu anakuwa nacho Bihindu, cha ziada.
Nakwambia huba inomwangaisha.
Huba kwa huyu bwana.
Sasa kumbe sio husna ni mbaya, lakini unatakiwa ulelewe.
Husna hivi.
Wanamtaka.
Maana wewe mbona hicho kibox unaambia cha kuongea watu wawili. Sasa mie namba sijakupa mpaka unakwenda kunichamba tena, maana yake nini? Lakini ingempa akamwambia mtoto nitakuona wapi?
Ndiyo Bihindu.
Baby, nitakuona wapi baby? Sasa Kwani wewe dada unakaa hapa? Mimi sio dada bwana. Vipi? Na wewe handsome boy umeumbwa kila kitu na nini? Mara unapenda ule partners.
Ndio.
Kumbe hana lolote.
Kwa hiyo
Ndio kapitia.
Anamtamani tu mtoto wa mwanamke mwenzie.
Sasa
kwa hiyo Bidu kinachowafanya waropoke ni huba.
Ndio.
ni uba tu vile.
Huba limewakolea. Haya.
Mimi sinamuona hata dada mtangazaji.
Haya bwana.
Mtangazaji.
Tusindikizwe na wimbo gani wa taarabu hapa?
Hapo mimi na request ngoma ya Saba Salum Chachu.
Ah!
Tamba.
Fundi huyo.
Inshallah tamba naye.
Sasa hii tamba, kuna mtu kidogo yuko mbali.
Amna, hii nyimbo mimi naipenda tangu niko shule, huwezi kuamini. Yaani naipenda sana, ndio nyimbo nikisema pia huwezi kuamini, ndio nyimbo katika nyimbo zote duniani, hiyo ndio ya kwanza naipenda.
Okay.
Yeah.
Sabah Salim Chachu akiwa na East African Melody wakati huu anakuambia tamba, kama imebaki siku katika maisha yangu, basi ningependa hiyo siku nikeshe
Si ndio maana naye anapendwa.
Niwe na wewe.
na wewe.
Umeona? Ndio yale
Niwe na wewe.
Tukitazamana, tukiangaliana.
yale.
Tukeshe tukitazamana, tukeshe tukiambizana, tukeshe tukiliwazana.
Nazana.
Ila mbio za maisha ndo zinatutenganisha.
Tenganisha.
Kwa kweli. Basi sisi yani hapa ndo unapoanza sisi ambao wapenzi wetu wako mbali jamani.
Kweli mke wangu uko mbali, mama watoto wangu. Ndio. Wewe yuko wapi?
Sasa ndio maana huyu mtoto anatakiwa vitu vyake mwenyewe vya huba vinamponza.
Saizi si yuko kazini.
Sikiliza mwimbo aliochukua. Alafu na hiyo mimi watu wananisema, wakuseme nini mwanangu Segere?
Wengi wanafahamu kama Sebo, lakini Dennis Busulwa ni general manager hapa EFM na TVE, ndio amezaliwa siku ya leo, nasi timu nzima ya UHONDO humu ndani tuko wachache, maana timu nzima ni kubwa.
Ndio.
Tupo Dina Marios, Asha Manga, Lea Chambo, humu ndani yupo Bihindo, RDJ Koni, Swebe pamoja na mimi mwenyewe Sofia Amani.
Naam.
Tunasema heri ya kuzaliwa bosi, tunakupenda sana.
Ndio.
Sana sana.
Wewe ni zaidi ya bosi, ni rafiki yetu, mshikaji
Yetu naam.
Sana sana.
wetu.
Rafiki.
Inga baba naye akikasirikaga.
Dina saizi ndo anakangiza.
Dina saizi ndo anakaangiza, anaweka mambo sawa.
Kangiza.
Akitoka huko mwenzetu kashiba.
Kada
Sasa Dina, tengeza vizuri huyo mbuzi.
Dina unanijua shoga yako mimi.
Ashamanga nafikiri ndo anafuatilia keki.
Ashamanga anafuatilia keki, Ashamanga kaenda kutafuta kipenzi.
Kipesi. Ashamanga mbona anaishi kwa vitisho?
Anapenda kupania shughuli za watu. Are you invited?
Ndio vitu gani hiyo?
Umealikwa, umepata mwaliko kwanza?
Mimi. Mimi naendaga pale naposhindaga shindaga mimi. Mimi nashindaga mimi. Mimi kuna eneo langu nashindaga shindaga ndo nitakapokuwepo hapo hapo. Huwaga tunaonanaga sana hilo eneo. Takuwepo hilo eneo.
Mimi nitapokea kadi wewe kama hujaalikwa uingii basi.
Anyway, kuna kadi?
Una kadi?
Sina kuvizia tu nakupopoa.
Sebo kakupa kadi.
Nakupopoa tu.
Haya bwana.
Unijue mimi shughuli hiyo mimi wewe.
Happy birthday to you Mr. Dennis Busulwa Sebo.
Sebo.
UHONDO.
Mimi una watoto?
Sijajaliwa bado.
Eh?
Bado sijajaliwa hata wakulea si.
Hata kulea.
Hapana.
Akufikia huyu.
Hapana.
Lakini umri wake anaonekana sio mkubwa.
Hapana. Hata kwa wakulea ukose, akose wakulea huyu.
Hana. Hana akufikia.
Huyu akose wakulea mimi kweli wewe unatufanya sisi watu wazima unamwongopea hata Bindu kweli?
Anko.
Mtaje basi, mtaje kama yupo.
Hata wakulea, basi hata wakulea.
Sina.
Hata yule ukienda tu anko.
Anko, uitwe
Au sina
Ambia anko huyo.
anko wewe.
kabisa.
Sasa huyu anakuwa mtoto wake jamani.
Basi. Sana naambia mwite anko tu kwa ililika.
Huyu atakuwa sasa mjomba wangu.
Minu bwana. Calypto, Calypto huyo ni Bindu mkubwa, usimuongopee huyo.
Sasa.
Ameanza kuliona jua siku nyingi.
Sina mtoto sina.
Uitwe anko wewe.
Na nani?
Au unataka mimi niseme sasa? Usinipandisha ya mambo.
Hebu muacheni.
Leo inaniuma mimi.
Hebu muacheni kwanza.
Unaitwa anko, uitwa anko?
Tustiriane basi.
Basi sawa. Basi sawa.
Halo.
UHONDO haya.
Basi sawa.
Stara itumike basi tustiriane.
Anko.
Basi sawa, nimekustiri.
Inshallah.
Lakini
Muungwana akivuliwa nguo anainama.
Sasa.
Asante kwa kuinama.
hasimami ukitanda. Hivi
Wastara
Mbona nimempiga biti mwenye kanywea.
umesema
Ni mbaya. Kanywea ni biti tu lile.
Mimi nimekwambia huyo anko huyo.
Kanywea akasema huyu mtu anaelekea kwenye ukweli ni.
Anko.
sawa. Subiri basi. Amesema hajajaliwa kupata mtoto.
Bye.
Ndio.
Lakini ikitokea Mungu akajalia, mwenyewe umeplani kuwa na watoto wangapi?
Nimeplan kuwa watoto wawili wa kike na wa kiume.
Na ukipata wote wa kike
Fashion. Watoto wa fashion hawa.
Nitafurahi. Ndio mipango ya Mungu, huwezi kubishana nayo sasa.
utafurahi?
Minu Calypto, watoto wa fashion hao, wa kike na wa kiume.
Tena kama atatoka mapacha hiyo inakuja.
Kwani yenyewe kwenu mmezaliwa wangapi?
Sisi tuko wawili wote wanaume.
Wote wanaume.
Kwenu mmezaliwa wawili. Sasa nyumbani mmezaliwa wawili na unataka kuzaa wawili tena.
Mimi ndo.
Si wangalangalau muwe wengi wengi jamani.
Wanne. Ye wanne wa kwake.
Hamna maisha haya kweli wanne?
Mungu atakupa tu.
Kwa hiyo lakini kuna mtu ambaye tayari umeshamlenga kwamba huyu ndo nitazaa naye
Wawili tu.
Mtazibuzia.
Bado, bado,
watoto.
Na ndiye alomchagulia ule mwimbo.
bado, bado. Bado kabisa.
Bado.
Kwa hiyo huna hata mchumba, girlfriend?
Sina, niko single kabisa. Sina kabisa.
Hawa si wanatakaga mpaka waandikwe kwenye udaku.
Kwa hiyo wewe ni jimbo ambalo halina mgombea.
Ndio jiweke hapo Sofia.
Haina mgombea. Lakini haitaki uchaguzi.
Sofia usiniangushe. Usijichekeshe chekeshe, jiweke hapo usiniangushe.
Najiweka wapi sasa?
Kaa hapo.
Mimi sina mtu.
Wewe usinibishie, kaa hapo.
Sasa mimi sina mtu.
Kaa. Sipendi mimi.
Sio
Unaona jimbo hilo halina mgombea.
Sasa wewe jana mbona ulimwambia mwanangu akae kwa yule mtu?
Jimbo hilo lina madini. Basi unaniwekaga mimi sehemu nyingine za ajabu ajabu. Kaa sasa hapo. Utakaa ukae.
Sasa
Sofia utakaa.
Utakaa ukae.
mimi sina mtu.
Takaa.
Utakaa ukae.
Takaa.
Sikai.
Utakaa ukae.
Sikai.
Atakaa.
Utakaa ukae.
Sikai.
Utakaa sasa kwa lazima. Utolewe madudu sasa na wenye mgodi wao. Wakutandike.
Tena huyu atakuja kukamatwa na serikali ya nje, sio ndani hapo.
Huyu.
Watanitandika eh?
Kumbe
Dada mtangazaji asubuhi tu.
Asubuhi.
Hapo hata dada producer ingili, dada DJ aingili.
Dada Dina Marios.
Kipindi hicho saizi anageuza geuza kuku. Unatandikwa sasa.
Wakati mimi nachezea kichapo nageuza kuku.
anataka ujinga huo.
Anageuza kuku toka kuchoma sasa, anaongea na wateja wake.
Hivyo huyo Bindu, hebu niambie, kapigwa kweli?
Unataka roast, unataka nini?
Bindu niambie, kapigwa kweli?
Anauliza dada.
Kuku wangu ataungua, ngoja Bindu. Hebu niambie. Jicho lake naambia pua tu bazi moja ndio imekwenda upande. Sasa kesho kutwa akija akikwambia ukimsekea biko imekuja ndio dunia barua kwako, lete pesa ndani ndio atatoongea.
Sasa hivi anaongea kwa hapo.
Pua yote imeungana.
Watu wanapiga mpaka tuko mkononi hivi, mkononi. Wameharibu mawasiliano.
CV umeharibu Sofia.
UHONDO.
We blaza, ndio hii una kidere unasinzia huku unamuumiza dada.
Si amesema mwanaume hapaswi kulia.
Mwanaume hapaswi kulia.
Sasa yeye si ndo kakaza. Dada yangu kaandika waraka mkubwa hivi.
Aya, anasemaje?
Sanani mtaje.
Baada, unajua dada yangu alikuwa na Mwafrika.
Hata mimi nimemsahau jina lake.
Ehe.
Sasa akaondoka kwa Mwafrika akaja kwa Africast.
Afasi.
Huyu si Africast, alikuwa na Mwafrika. Kaandika bonge la waraka hivi.
Kaibiwa.
Mimi nimeibiwa mume mimi. Mimi nina bahati mbaya. Mimi sina raha.
Jamani.
Mimi, kwa nini unamfanya hivyo dada yangu?
Mestaki maneno usinihadisie
Kwa nini?
Sio kweli bwana.
hapa maneno.
Kwa nini umemfanyia hivyo?
Sio kweli. Mimi ndo anaumia kusema hivyo.
Kwa nini umemfanyia hivyo?
Sijafanya hivyo bwana, sio kweli.
Mwanamke utaliaje mwanamke mwenzio
Kweli.
Sio kweli.
akuchukulie mtu subutu.
Kweli eh?
Kachukuliwa dada alalamika.
Wangu hasa mwanamke ninojizatiti achukulie.
Haya. Hebu twende.
We.
Huu ni wimbo wako ngapi? Mino Calypto.
Huu ni wimbo wangu wa kwanza kabisa official.
Official.
Nilitoa nyimbo kama miaka 3 nyuma lakini haukuwa ile.
Haukuliki.
Hata siuhesabu mimi.
Na kwa hiyo huu ni wa kwanza.
Huu ndo wa kwanza kabisa.
Hii ni style gani ya muziki?
Kweli.
Hii nimemix style mbili.
Oh, si mduara fulani huyu.
Nimemix mduara na kuna mziki fulani unaitwa Baibuda kidogo.
Nimeusikia. Baibuda.
Kama wa Asia fulani hivi na Afrika.
Ah, umeuchanganya.
Kwa nimechanganya miziki mingi.
Nani alitoa hii idea ya wimbo ama ulikaa tu mwenyewe?
Idea kusema kweli mimi mwenyewe tu. Hakuna mtu aliyesema imba hichi. Mimi mwenyewe tu kuna vitu naviona kwa nikaona bora niimbe. Yeah.
Na unajua sasa hivi kuna changamoto nyingi kwenye hii industry ya muziki.
Kweli kabisa.
Wewe umejipangaje kwenye game?
Kujipanga sio sana nimejipangaje, naona kitu kinachotakiwa ni kazi nzuri, kujituma, heshima na kuelewa kitu gani unafanya na nia pia. Basi.
Kwa hiyo dada Snura ndo dada meneja?
Sio manager bana.
Je, nani? Maana naona mnafatana fatana sana.
Snura ananisupport to connection kwa sababu ndo ngoma yangu ya kwanza, sijua nina watu ma presenter nini, kwa ananishika tu mkono basi.
Anajitahidi kukushika mkono. Yaani hongera Snura bwana.
Lakini pale kidogo hapa mwisho ni kwamba ile akishusha akitikia.
Unamshika mkono eh?
Nikifikiri labda limuunganisha kubwa la jiji.
Nani Diamond?
Wallahi sauti yake kweli.
Kama walifanana eh?
Wallahi alazim.
Huyo kijana wa Tandale?
Lakini wimbo mzuri, wimbo mzuri sana.
Sana mashallah ngoma zake.
Hapana, umefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri, kazi kubwa sana,
Nashukuru sana sasa.
Ni nzuri.
hongera, hongera sana. Sasa
Hongera mchumba wangu.
Ila kuna vimaswali huku mtaani huku. Sio tuvigonge.
piga tu kama wala kuhusu dada yangu mimi analia kuhusu huyu bwana, piga.
Piga kidogo. Piga piga. Mimi sitaki ukiniambia mwanamke analia akachukuliwa mtu bwana.
Hebu ngoja tusikilize. Hebu ngoja tusikilize.
Natokea Kawe. Kwa sasa tunaona kumeibuka sana vijana wengi kuwa na mahusiano na wanawake waliozidi umri, kwa lugha ya mjini wanaita vibenten. Wewe unalizungumziaje hili ukiwa kama kijana?
Twende chap chap.
Mbona hajamalizia?
Siwezi kulizungumzia sababu sijapitia hiyo kitu.
We hauna mtu amekibenteni.
Sio kibenteni.
Lakini hao mavibenteni unawasikia sikia tu
Nasikia benteni si ile mtu ambaye anatoka na Sio kutoka na mwanamke mwenye umri mkubwa, bali yule mwanamke kumwangalia yule mwanaume.
Kumlea kila kitu.
Hicho mimi sija
Kwa hiyo ukiwa na girlfriend unamhudumia kila kitu.
Yaani kama yeye ana kazi yake na mimi nafanya mambo yangu.
Kumzidi umri.
Ni vitu vidogo vidogo tunasaidiana, sio kama kakutumia vocha 1000 ndo kakunini au wewe umemtumia kweli ya hiyo.
Na dada ilikuwaje? Dadangu la Bongo Movie ilikuwaje? Mnaishi hivyo kwa kusaidiana ama Mliishi hivyo eh?
Mnaishi au tuliishi? Vitu vidogo dogo. Yeye ana shida unamsaidia,
Sasa hivi msaidie kumfuta machozi, analia
Sasa hivi si mmesema anaitwa uncle. Hebu tuende tukasikiza swali la pili.
Twende.
Tokea Mbezi Kimara. Swali langu kwa Muni Calypto, unafanya mziki kama kazi au ili mradi tu?
Nafanya mziki kama kazi, sio kujifurahisha tu.
Safari imeanza hiyo, safari imeanza, safari sio mbaya.
Haya, hebu tusikie na swali lingine twende chap chap.
Natokea Mwanza Pasiansi. Swali langu kwa Muni Calypto ni kwamba maisha ya wasanii wengi wa Bongo huwa ya maigizo sana. Hii ndio inafanya kazi ziwe bora zaidi ama ni tabia ya mtu binafsi?
Swali lake sijaelewa vizuri.
Maisha ya wasanii wengi wanasema ni maigizo. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inafanya wawe vizuri ama ni maigizo tu. Nadhani swali lake lilikuwa ni Wewe unaishi really, kwa hiyo maana mimi mwenyewe
Swali lake gumu sana. Mimi naishi kimaigizo mimi. Japokuwa majina wanakosea jamani, siitwi Muni, naitwa Minu.
Minu Calypto.
Minu Calypto.
Naitwa Zaujati Chande, natokea Tanga Sahare. Kuna kitu ningependa kujua kwako wewe Muni Calypto. Una mahusiano na Snura, hizo habari zipo mjini. Ila Snura akiulizwa anakubali, ila wewe unakataa. Sasa kati yako wewe na Snura yupi mkweli?
Hey! Hey! Yara!
Mbona uzushe?
Hey!
Kwa hiyo yule dada akiulizwa anakubali.
Hey!
Kakubali lini? Hajaikubali bwana. Nani Zaujati sijui kutoka Sahare Tanga.
Tena mtanga mwenzio
Anajua vizuri analia wivu huyo.
Nimesikia jina hapo. Hajaikubali, kakubali lini? Hakuna siku alokubali.
Kumbe baba.
Yeye alimuulizia
Kumbe dada meneja.
Sasa nikapata cha kuongea sasa.
Single mama Snura. Dada meneja. Dada meneja, kuna jamaa aliimba hapa anampenda sana dada mtangazaji ndio. Na wewe uko na dada meneja. Maisha yanakwenda, usiogope.
Hajaikubali.
Usiogope. Ndio maana dadangu yule anania analalamika sana. Anaitwa nani yule? Nish. Nisha.
Hajaikubali Snura bana Zaujati.
Nisha kasema kaibiwa mume. Alafu Nisha naye sema boga eti kaibiwa mume.
Mimi hata hivyo sipendi. Kama ingekuwa karibu na mkata vibaya. Mwanamke huwezi kujitangazia mimi nimeibiwa mume.
Haya, kuna swali la mwisho huko kutoka kwa Twali. Twali bwana, swali la mwisho hapa.
Hapa kutokea Ununio. Swali langu mimi kwa Muni, muziki wa Bongo Flava kwa sasa kama unapoteza ladha, hivi ni nini hasa kinachosababisha ikiwa wewe ndio umeingia sasa hivi kwenye game?
Mimi naona si mtu huyo mtu haja concentrate bado kwenye muziki, alafu unajua kuna zile mtu anaingia studio kaandika nyimbo siku hiyo hiyo, karekodi siku hiyo hiyo, siku ya pili kapeleka radio. Hapo muziki hauwezi kuwa na ladha kusema kwa kweli.
Okay.
Yaani hapo haiwezekani hata siku moja.